Mimi ni Samalo, by the way, niko na Kala Jeremiah. Brother, kwema?
Fresh kabisa ise.
Ramadhani Mubarak.
Yeah, sasa hapa najibuje sijui, lakini Ramadhan Makbul.
Sema Ramadhani Makbul. Mashallah, mashallah.
Yeah, mimi naupenda sana Uislamu sababu babangu mimi alikuwa Muislamu. Babangu mimi alikuwa Muislamu swala tano. Kwa hiyo mimi naupenda sana Uislamu. Ndio maana unaona ndugu zangu kama hivi mkifunga na mimi nawasindikiza.
Leo na mama sana.
Nimelelewa na mama, yes.
Una mtoto?
Yes.
Wangapi?
Kwa wili.
Mama yao ni mmoja.
Hapana.
Bado uko nao wazazi wenzako?
Kwa namna moja ama nyingine, in one way or another.
Yaani
Actually sina mpango wa kuzaa na mtu mwingine tena ambaye sio mtu ambaye nimezaa naye. Na hii imetokea tu kama bahati. Unajua wanasema hivi, ukijiapiza sana kama kitu fulani kitatokea, kinatokea. Mimi nilisemaga hivi kwa sababu mimi sijapata malezi ya baba na baba alikuwepo, basi haitakuja kutokea mimi nikazaa katika mazingira. Lakini naweza nikasema hivi, usiseme kitu kama hicho hata siku moja. Ukiwa bado unaishi duniani, mipango ya Mwenyezi Mungu ni mipango ya kwake peke yake. Sisi tunapanga mipango yetu, lakini Mungu ana mipango yake, tena mipango yake ni mikubwa sana. Kwa hiyo nilijikuta nimepata, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba watoto ni baraka. Kitu pekee ambacho hawezi kufeel, hawezi kupitia yale niliyoyapitia mimi, na wala hawezi kuona gap kati ya wazazi wao wawili, hawawezi. Kitu hicho kitu ndo nime make sure kwamba hawawezi kuona kuna gap kati ya wazazi wao.
Okay, sawa. Nafikiri wakati kwenye ukuaji wako kuna namna ulishia kumlaumu baba yako kwa nini hakuwa karibu na mama yako?
Naam.
Ulishia kumlaumu baba yako kwa nini hakuwa karibu na mama yako kwenye ukuaji wako?
Mimi ni mtu ambaye nimekulia katika dini sana. Nimesoma katekisimu. Kwa sisi wa Kristo kuna kitu kinaitwa katekisimu. Mimi ni MIC. Ili ubatizwe ni lazima ufanye mtihani, ufaulu. Ukifeli unarudi tena, unarudia mpaka utakapokuwa unafaulu. Kwa hiyo mimi nilibatizwa kwa maji mengi, lakini kwa kufanya mtihani ambao nilifaulu. Kwa hiyo kwenye mafunzo tunafundishwa vitu vingi sana. Kitu kikubwa cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu wewe uko hai. Lakini kitu cha pili ni kuwashukuru wazazi wako kwa kukuleta wewe duniani. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho wazazi wanatakiwa kuplay part. Mengine yanatokea na yanakuwa na sababu tofauti tofauti. Ukikua unajua zaidi, ukiwa mdogo unaweza usijue. Lakini ukikua unaweza kuona kwamba okay, kumbe inawezekana mzazi mmoja akawa mbali na mwanae kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake pia huyo mzazi. Kwa hiyo ninadhani mimi ninachomshukuru Mungu, sijawahi kummind mzazi wangu kwa sababu hakuwa kwenye maisha yangu. Na hata kwenye Dear God nimesema kabisa kwamba hata mimba yangu ililelewa na baba mwingine, baba alikuwa busy na mademu wengine, nimeshamsamehe, mwambie na mtoto mwingine, mwambie nampenda sana, sina baba mwingine, mwisho wa yote mlaze pema kama watu wengine. So unaona kwamba bado I have love for my father, kwa sababu bila yeye nisingekuwepo, sio? Hata kama hakuweza kufanya mambo mawili matatu ambayo angeweza kuyafanya kama baba, lakini kile kitendo cha yeye kunileta duniani ni kitendo kinatosha sana, kwa sababu I'm here now, I can change everything.
Sawa, vizuri. Umenipa somo kubwa sana. Vizuri. Tuingie katika muziki. Unajisikiaje kama mwanamuziki wa Tanzania kuona tunashushiwa heshima maybe kwenye performance kwamba Tanzania hatuwezi kuimba muziki mzuri especially live band? Mkongwe kama TID amesema hivi watoto wadogo hawawezi kuperform vizuri. Kama mwanamuziki unajisikiaje kuona kwamba wenzetu wa Kenya wanagewa heshima kubwa sana alafu wanagewa heshima na sisi wa Tanzania wenyewe?
Kwanza la kwanza kwenye live performance ni ile ni art pia, ni sanaa. Kuna sanaa nyingi kwenye sanaa. Ndani ya sanaa kuna sanaa. Kwa sisi ambao tulipitia mashindano, ulilazimika kwanza uwe unaweza zaidi kuimba live kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu mashindano yalikuwa yanataka uimbe live, sio? Kwa hiyo sio kila mtu amepata hiyo bahati. Kwa hiyo kwa mimi ukiniweka kwenye live au ukinipigia bendi hivi na vyombo ndo natiririka zaidi, kwa sababu ndo kitu ambacho nilianza nacho, sio? Lakini kuna mwingine hiyo kitu sio kitu chake. Wasanii tumezoea kuperform kwa playbacks, unafuatisha wimbo na nini. Kwa hiyo bado tuna hiyo challenge kweli, lakini hatuwezi kupuuza mchango tulionao, hatuwezi kupuuza hatua tulizozipiga. Mimi nikikwambia ukweli kabisa, mziki wa Afrika ukitoa Nigeria, South Africa labda na Ghana, Tanzania tunafuatia. Na tumepiga hatua kutoka chini sana. Tulikuwa tuko nyuma sana miaka ya nyuma tu hapo. So miaka mingi, miaka 10 tu nyuma hapo. Tulikuwa tuko nyuma sana. Tulikuwa tuko nyuma ya Uganda, tulikuwa tuko nyuma ya Kenya, tulikuwa tuko nyuma ya Rwanda, tulikuwa tuko nyuma ya Burundi, tulikuwa tuko nyuma kweli kweli. Mimi nimeishi Uganda miaka 2010, nilikaa Uganda mwaka mzima. Kile kipindi ndo niligundua kwamba Tanzania tunachezaje? Mbona tunacheza? Yaani Waganda wanapataje hizi hela nyingi na nchi yao ni ndogo kama Dar es Salaam tu.
Lakini nikagundua kwamba kuna namna ambavyo sisi tulikuwa hatujashtuka, ila baada ya kushtuka ninaona kabisa kwamba tumeprogress sana. Kwa hiyo ni lazima tunapokosoa tusibeze mchango mkubwa wa wasanii wetu ambao tayari wameshauonyesha, lakini pia na ile jitihada ambayo inafanywa na wasanii wetu. Ni muhimu sana unapokosoa ukosoe, lakini ukiwa unaonyesha pia kila ambacho wamekifanya, kwa sababu ukisema ukiwajumlisha watu wote sehemu moja sio kweli. Kuna watu ambao live band kwa mfano kwenye hip hop hawawezi kabisa, kwa sababu sio utamaduni sana wa hip hop kwa Tanzania kupiga live. Lakini kuna mtu kama mimi ukinipigia live kwenye bendi ndo nashuka zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho nilianza nacho. Kwa hiyo it's all about una uzoefu gani kwenye engo gani, mimi nadhani.
Sawa. BN alifanyiwa interview akasema kwamba West Africa wanaungana, East Africa tunashindana. Tuache mambo ya kushindana and then tuungane. Kimuziki wasanii mkiungana, sio kama mnaua biashara.
Mimi ninaamini pia katika muungano. Mimi pia ni muumini wa muungano. Kwenye hilo nakubali kabisa kwamba kwenye muungano kuna mambo mazuri yanatokea. Tukiungana mimi na wewe tukawa tunashauriana, tunashirikiana, pale ambapo utakuwa kwa sababu sanaa hauwezi kukaa sehemu muda wote, utakaa sehemu moja. Kuna kipindi kuna ups and downs. Lakini kama tuko pamoja tutaona kwamba huyu mwenzetu sasa hivi kama hayuko sawa, tumsaidieje ili arudi juu. Kwa hiyo ninadhani mshikamano na umoja una nguvu kubwa sana katika kuleta maendeleo kwenye sanaa yoyote ile. Japokuwa sio kwamba sasa mshikamano kwamba sio lazima sasa watu muwe bendi, muwe kitu kimoja. Mimi kwa mfano miaka ya nyuma kidogo nilishawahi kufuatwa na wasanii wanataka tutengeneze kundi, tutengeneze kitu cha pamoja cha kikundi. Mimi binafsi niliwaambia kwamba mimi sitaki kuwa kwenye kundi kwa sasa kwa sababu nilishawahi kuwa kuimba kwenye jumuiya, ninajua pia kwenye jumuiya kinaweza kikatokea kitu gani. Kwa hiyo it's all about nadhani kuwa huo umoja uwe unalenga nini zaidi. Umoja uwepo kweli kweli, tushirikiane kweli kweli, tushikamane kweli kweli, tushikamane kama nchi, tukiwa ndani, tukiwa nje, maana yake tu fight na watu wa nje, ila tukiwa ndani sisi tunaweza kuwa na tofauti zetu ndogo ndogo ambazo zinamtofautisha Kala na msanii mwingine. Hizo zinaruhusiwa, lakini kuwe na mshikamano wa ndani, rohoni niwe nakupenda, uwe unanipenda, tuwe connected kwamba tukikutana tunaongea, tunashauriana ushauri ambao ni wa kweli, sio wa uongo. Tunashauriana ili mtu aende sehemu fulani afike, ili mtu asianguke, ili mtu anyanyuke. Hivyo vinatakiwa sana.
Sawa. Sasa hivi tumeona wadogo washikaji sijui ni watu wako wanaungana wasanii, especially tumeona kama Harmonize amemuomba msamaha kaka yake Diamond yaishe. Tumeona ukaribu wa Harmonize na nani na Alikiba. Unafurahia japokuwa watu wengi wanasubiri ukaribu wa Diamond na Alikiba.
Mimi binafsi kwa wale watu natamani wawe na ukaribu, kwa sababu mimi sioni chochote ambacho wana gain kwa wao kuwa na utofauti. Sioni, japokuwa naona labda kwenye ile amshamsha ya mtandaoni kwa mashabiki, lakini wao kama wao sioni kama inawasaidia chochote. Siamini kwamba Alikiba akiungana na Diamond na Diamond akiungana na Alikiba na Harmonize wakawa kitu kimoja, wakawa wanashirikiana, sioni chochote ambacho kitapungua, kwa sababu najaribu kutazama kwa sanaa ya Nigeria. Nigeria wasanii wanaungana ungana, unaona huyu anaenda na wanafanya show pamoja na nini, bado unaona bado wote wanapata hela, bado unaona bado wote wanatengeneza deals, bado wote unaona wana endorsement. Kwa hiyo siamini kwamba lazima tuwe na utofauti ili tupate mafanikio, siamini hivyo.
Lakini Nigeria wao wanazungumza Burna Boy na Davido hawako sawa, Wizkid na Davido hawako sawa.
At least hiyo unaweza kuona mtu na mtu fulani wako sawa, lakini huyo Davido yuko sawa na wasanii wengine, sio? Huyo huyo wa Wizkid yuko sawa na kina Burna Boy, sio? Kwa hiyo bado unaweza kuona kwamba okay, inawezekana kwamba tusishikane kabisa kwamba tuwe kundi moja, lakini kuwe na ule ushirikiano wa kwamba okay, huyu ni Mtanzania mwenzangu anatoka Tanzania, tunatakiwa tuipeleke Tanzania sehemu fulani. Tunaipelekaje Tanzania sehemu fulani tukiwa scattered? Wewe uko huko, wewe uko huku. We have to come together ili tuende pamoja na nguvu moja. Yeah.
Nataka nikuulize swali hili la mwisho tumalize. Sitaki uleke kiimani kwa sababu mkule kanisani. Ulishawahi kuambiwa ili utoboe kimuziki lazima uende kwa mganga, na ushawahi kwenda?
Kwenye Dear God nimeimba, wengine wanasema niende kwa mganga pengine, lakini mimi nimebatizwa kama Kristo, wengine naijua Biblia kuliko vitabu vingine. Ni kweli hivyo vitu vishatokea kwamba wewe mbona unachana sana? Yaani wewe unachana kwa sababu mimi kiukweli noma toka natoka mimi wimbo wangu wa kwanza 2007 wimbo wa taifa, goma goma kweli chuma chuma. Yaani mimi nimetoa wimbo wa taifa, najua kabisa kwamba kwenye sanaa sasa hivi hakuna wimbo mkubwa kama ule, sio naelewa. Lakini haukufanya vizuri. Haukufanya vizuri kwa sababu gani? Sijui ni kwa sababu gani. So kulikuwa na hayo maneno sana, bana mwanangu twende ukaoshe nyota, mwanangu twende kwa mganga na nini. Lakini mimi na background ambayo iko very strong, my base is very strong kwenye imani kusema ukweli. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kinakuwa tu kinanikataza, kinanizuia kufanya mambo mengine. Base iliyopo ni kubwa sana. Yeah.
So hujawahi kwenda?
Sijawahi.
Kuoga dawa?
Kuoga dawa sijawahi. Yaani kitu chochote ambacho kinahusiana na masuala ya kiganga ya kienyeji na uchawi, sijawahi kukiamini kwa sababu base yangu iko very strong kwenye imani yangu. Na mimi ni mtu ambaye nikifunga Nikasema kwamba kuna jambo fulani halijakaa sawa, nafunga siku 3. Mzee, naamka saa 8 naomba. Mzee, hata kama ulikuwa umeweka kigingi gani unapigwa, unasambaratika na natembea. Yaani mimi na hiyo nguvu ndani yangu. Yaani mimi ni mtumishi kabisa ambaye nikiomba nikasema Mungu nakulilia wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Kuna huyu jamaa hapa anazuia nini nisiende. My dear, hautaamini macho yako. Yaani utajikuta umeachia njia afu unaniona niko mbele unajiuliza. Mimi brother nikikwambia ukweli nishapigana vita ngumu ambazo msanii wa kawaida hawezi kuzishinda kwenye hii sanaa.
Mfano
Mimi nilivyotoka BSS nilifuatwa na watu wanataka kunisimamia, nikataka mikataba, wakasema hawafanyagi kwa mikataba. Nikakataa. Na walikuwa na nguvu, walikuwa na power. Kwa hiyo ilikuwa shida mimi kutoka, yani mtu anazuia mimi nakandamiza, yeye anazuia mimi naenda. Kwa hiyo huo, lakini niliweza kupita na akaniona niko mbele, yani kwamba ninaonekana niko sehemu fulani fresh. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi na imani sana, na imani yangu mimi inanisaidia sana. Kiukweli kabisa namshauri mtu ambaye ana msingi wa dini asijaribu kuthubutu kwenda kwa waganga, kwa sababu unapoenda kwa waganga unachanganya nguvu ya Mungu na nguvu ya giza. Ukichanganya nguvu ya Mungu na nguvu ya giza unakuwa vuguvugu, na hakunaga vuguvugu. My dear, kama unataka kuwa mchawi, kuwa mchawi kweli kweli, toa kafara ndugu zako, uwa mama, uwa baba, kama una hiyo roho fanya. Kwenye imani iko hivi, ili ufanikiwe kwenye chochote ni lazima uende kimwili na kiroho. Watu wengi wanaenda kimwili peke yake, wanaacha kiroho. Mtu yote unayemuona amefanikiwa kwenye jambo lolote brother, alishirikisha kiroho. Kama ni roho ziko mbili, kuna roho ya giza, uwe mwanga kweli kweli, chinja mang'ombe, dumbukiza baharini mang'ombe 50, yani hayo makafara hayo ndio unapata mafanikio. Sasa wewe eti unaenda kuchukua vidawa kwa mganga, unaoga, unajinyunyizia nyunyizia, unataka ufanikiwe. Ndugu yangu, hauwezi kufanikiwa. Yani huwezi fanya, mwaga damu nyingi, yani sio moja mbili tatu, nyingi, chinja ndugu 6 7 8.
mwaga damu.
Sasa hiyo kitu ina madhara, kwa sababu mwisho wake utaenda chini tu, kwa sababu hizo damu zitakulilia. Kwamba ambacho ni kirahisi kwa Mungu. Hii ya Mungu ni original brother. Yaani unatamba milele. Yaani unatamba mpaka unaingia mbinguni, wewe unatamba tu. Haina mwisho. Yes, no limit. Kwa hiyo mimi nawashauri sana, usijaribu kwenda kwa mganga eti unataka kutoka kwenye game, kwa sababu utaenda kwa mganga atakupa vidawa viwili, vimizizi vitatu, vidawa si uende uoge, si unyunyuzie, si ufanyeje. My dear, ni uongo, ni kupoteza. Watu waliofanikiwa kwenye mambo ya kichawi chawi wamefanya uchawi wa kweli kweli. Uko tayari? Uko tayari? Uwe ndugu zako, uwa mashangazi wote, uwa wajomba wote, muondoe mama, muondoe baba, halafu wewe baki ni yatima. Halafu sasa ufanikiwe. Unaweza? Una hiyo roho? Ila sasa unataka ufanikiwe wakati wewe unaenda tu kuoga vidawa kidogo, unavunja tu vinazi viwili, sio nini? No way, man. Sisi wa Kristo tunaamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, ile ndo kafara kubwa kuliko zote ambayo imetuondolea dhambi zetu sisi. Na tukienda mtini, tukishuka gotini, tukienda kuomba, tukienda kusali, tunaona mambo yanatokea. Yep.